Na wasalimu Wakongomani wote mahali popote pale mlipo, wanaopatikana ndani ya Kongo na nje ya Kongo. Basi naomba Mungu apate kutujalia sisi sote na pole sisi sote Wakongomani kulingana na hali tunayo ya nchi yetu ya uvamizi pamoja na hawa magaidi wa FC bare M23. Leo ni siku ya tatu tariki 27 mwezi wa 8 2025. Tuna habari mbili ambapo tutakwenda kuyazungumzia kwa siku ya leo. Habari ya kwanza ni habari ya matokeo iliyotokea vurugu kwenye vile yetu na tarafa letu la Uvira na vita ambavyo imetokea leo siku ya tatu tariki 27 mwezi wa 8 2025 kwenye tarafa la Fizi, eneo mbalimbali huko Fizi. Asante, naomba tuwe sote pamoja, si mwingine ni Mboto ya Batu Mwene Batu Bushiri Egle mzee dola kubwa. Ukiniita mtoto mdogo dola kubwa hujakosea. Asante mara tena, asante wapendwa. Tunakwenda na habari yetu ya kwanza ni vurugu iliyotokea kwenye tarafa la Uvira, kwenye vile ya Uvira mara tena. Vurugu ilitokea ilikuwa siku ya kwanza tariki 25 hizi tariki 25 mwezi wa 8 2025. Vurugu ililetwa na gari moja iliyotoka, aiza gari mbili zilizotoka Burundi zikiwemo Watusi Wanyarwanda waliokuja kwenye mazishi ya kanali moja wa FARDC, wa jeshi letu la taifa la FARDC aliyofariki hapo Kisangani kwenye ajali ya ndege, yeye na mke wake na mtoto wake. Basi watu wao waliokuwa ndani ya gari hiyo walikuwa hata zaidi ya 70 kwa hizo gari mbili, walikuja kutoka Burundi kuingia Uvira. Serikali ilikuwa ijue, wazalendo walikuwa wajue, na wazalendo ndio walikwenda kuzuia hiyo gari. Walipokwenda kuzuia hiyo gari ikaleta shida kubwa sana kati ya wazalendo na jeshi la taifa la FARDC, na hapo masasi ikaanza kurushiwa, masasi ikaanza kulia, na hapo kulipotea watu, kulipotea majoro mmoja wa FARDC na wengine waliumia. Na mpaka sasa hali hiyo ilikuwa hivyo, na gari ikarudi tena hapo Burundi. Yaani hao wote wageni wote aidha hao wote watu waliotoka Burundi kuja kwenye mazishi hawakukuja tena kuhudhuria kwenye mazishi hiyo, walirudia tena Burundi. Hiyo ndiyo sababisho lililosababisha siku hiyo ikawa na fujo nyingi. Habari zinakuwa habari nyingi, na habari zote hizo si habari za kweli. Habari hiyo ndiyo ya kweli, hiyo ndiyo chanzo ya vurugu ya siku hiyo ya kwanza. Vurugu ya siku ya pili ya tariki 26 aidha tariki 26 mwezi wa 8 2028 iliyotokea tena hapo hapo Uvira kwenye tarafa la Uvira, vile ya Uvira, ilisababishwa na makamanda wawili, kamanda Mishaki, General Mishaki na General Mamadu. Hao ndio walileta vurugu hiyo. Hao wanapatikana kwenye makundi ya wazalendo wanaopatikana kwenye tarafa la Uvira na vile ya Uvira. Kama tulivyofuatilia na kupata habari ya kwamba kamanda huyo Mishake alikwenda kwenye station moja ya essence pale Kavimvira, akaenda kuomba apewe pesa, apewe 7 millions na watu wa station hiyo. Na watu wa station hiyo walipopata habari hiyo walienda haraka sana kwa viongozi wa jeshi letu la taifa kwenda kupeleka raporo, na walipokuja kuripoti kwa ripoti hiyo waliokwenda kupewa na raia makamanda hao, ndipo hao makamanda wa wazalendo Mishake na mwenzake Mamadu wakaanza kurushia jeshi la FARDC risasi, na hapo kweli vita viliendelea, vikawa vita vikali sana. Bahati mbaya kuna jeshi la Mheshimiwa William Amuri Yakutumba Mkombozi Visionnaire Baba Maono Komanda Force numero 1 waliokuwa wakitoka Kaboke na kujielekeza huko Luvungi kwenye kazi ya kupambana na hao maadui, walikwenda kuingia kwenye mtego huo, na hapo moja kwa moja jeshi hilo la Mheshimiwa William Amuri Yakutumba Mkombozi Visionnaire lilikwenda kupoteza wa vijana wawili. Kijana mmoja anaitwa kwa jina la Pambala Bwasakala na kijana mwingine anaitwa Ebile Chopeka. Hao ndio watu ambapo walipotea na wanapatikana mpaka sasa kwenye morgue ya Uvira. Na kuna majeruhi mmoja anaitwa kwa jina la Lumumba, huyo naye alikuwa chef section wa jeshi la Mheshimiwa William Amuri Yakutumba anayosimamiwa na Mheshimiwa Sopa hapo Mboko. Na kuna montari mmoja anaitwa kwa jina la Wakonda. Montari wanapatikana hapo Mboko na sekta site ya pili, naye alikwenda kupatikana kwenye hiyo ajali, lakini ni mzima, ila moto wake haujapatikana. Hiyo ni shida nyingine ambapo ilipatikana Uvira hapo jana, lakini wakuu viongozi waliingilia shida hiyo na ikakwenda kupata ufumbuzi, na mpaka sasa wangali wanafuatilia hiyo. Na miili ya majeshi wawili wa Mheshimiwa William Amuri Yakutumba Mkombozi Visionnaire Maono Commander Force wangali wanapatikana Uvira, ila jitihada ni miili hiyo miwili ipelekwe kwenye asili ili waende wazikwe huko Fizi Mboko. Asante mara tena, tunawashukuru mara tena Wakongomani. Tunakwenda na habari yetu ya pili. Habari yetu ya pili ni mapambano ambapo yamejiri leo muda wa saa 12 za asubuhi, siku ya tatu tariki 27 mwezi wa 8 2025 kwenye vijiji mbalimbali. Kwa hiyo mapambano hayo yameanza hiyo muda wa hiyo asubuhi huko milimani Fizi, tarafa la Fizi, sekta ya Lulenge, mkoa wa Sud Kivu. Mapambano hayo yameanzishwa na jeshi la FLC, jeshi lake Mheshimiwa William Amuri Yakutumba Mkombozi Visionnaire Wembe Maono Commander Force numero 1, la muungano wa vyama wa CNPSC. Kwa hiyo mapambano yameongozwa na watu watatu na vijana wamefanya mapambano hayo kwa njia tatu. Njia ya kwanza imeongozwa na Mheshimiwa Kamanda Kalenga, na njia nyingine imeongozwa na Mheshimiwa Mkuite Tesha Afa, na njia nyingine imeongozwa na Mzee Maka Chalende Samba Olonga Babdul Pocha. Hao ndio wazee wamesimamia vita vya leo, na vita vya leo vina mafanikio makubwa sana. Kuanzia muda wa saa 12 za asubuhi mpaka muda huu tunao wa saa 7 za mchana. Vijana au machachari wa Mheshimiwa William Amuri Yakutumba Mkombozi Visionnaire wa Maono Commander Force wamekwisha kuteka vijiji vingi sana vikiwemo vijiji vya Loketi wa Sabuni, kijiji cha Natolonge, kijiji cha Kitembea Ngoma na Kubarizi. Hii ni vijiji baadhi vimekwisha kutekwa na vijana au machachari wa Mheshimiwa William Amuri Yakutumba vilivyokuwa vinaikaliwa na au magaidi wa Twirwaneho, Android, Red Tabara pamoja na waalie wao M23 Bare AFC na hao magaidi na vamizi wetu wa nchi yetu wa Nyarwanda. Kwa hiyo shukurani kubwa sana kwa vijana hao kwa kazi ambapo wameifanya kwa siku ya leo, na wameapa kuteka eneo zote zile ambapo zilikuwa zimeikaliwa na ao maadui. Mwito kutoka kwa viongozi yao, na mwito zaidi umetoka kwa mheshimiwa kiongozi Maka Chalende Samba Olonga Babduli Pucha. Ametoa mwito kwa makamanda wengine ili waje haraka wasaidiane kufanya kazi hiyo, kama vile jeshi lile la Fabibe la mheshimiwa Jemadari Ngoma Mzito, mheshimiwa Jemadari Kakobanya, mheshimiwa Jemadari Medi na waheshimiwa wengine wote wale wanaopatikana eneo hizo, ili waje haraka sana kufanya kazi ya ukombozi wa nchi yetu. Kwa hiyo kuna mafanikio makubwa sana ambapo imekwisha kupatikana kwa muda huu, na mwito ambapo umetolewa ni Wakongomani wote tusimame, tushikane mkono ili tupambane na adui, kwa kuwa adui amekwisha zoofika sana na adui ana malengo mabaya kwa ajili ya nchi yetu. Asante, mengine mtapashwa jioni, kwa kuwa mpaka sasa hivi risasi zinadindima, mabomu zinadindima na vijana wanaendelea kusaka wa maadui na maadui wanaendelea kukimbia. Kwa hiyo tutakapofikiria jioni tutakuwa na habari nyingine. Asante, si mwingine ni Mboto ya Bato Mwene Bato Bushiri Egle, mzee dola kubwa. Mwito wa mzee dola kubwa ni kwa Wakongomani wote tuwe macho na tuwe makini kwa ajili ya wavamizi wanaokuja kuvamia nchi yetu na maeneo mbalimbali. Asante makatena.